KMC as KMC tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Maandalizi yote yako sawa sawa. Tumepata siku kadhaa za kutrain na ku analyze game ya Simba. Bahati nzuri tuliona mechi yao iliyopita, so tuko sawa na tuko tayari kwa mchezo. Tuna michezo minne before ligi hatujamaliza, na mchezo wa kwanza down ni huu mchezo wa Simba. Sisi tunaenda kutafuta points tatu kwenye huu mchezo kwa sababu we all know kwamba katika hii michezo yote ni michezo migumu. Ukiacha mchezo huu wa Simba, tuna michezo mitatu away inayofuata, sio? Kwa huu ndo mchezo pekee ambao sisi tutakuwa nyumbani. So tutajaribu kila namna, kila mbinu kuweza ku exploit mapungufu waliokuwa nao Simba. Simba ni timu nzuri, timu kubwa, lakini as a team wana strength zao na wana weaknesses zao. So all we have to do is to exploit hizo weakness walizonazo na tujaribu kutafuta matokeo. Vizuri, nafikiri leo nimetrain training session ya tano na timu. Of course sio siku nyingi katika training, lakini pia excuses are free, sio? Big results costs. So hatuko hapo ku make any excuse kuhusu hilo. Tumetrain kadri ambavyo tunastahili kutrain. Nimesema awali tulifanya analysis ya game zao, lakini pia tumejaribu kuimplement mbinu chache ambazo tunaenda kuzitumia. Faida tuliyokuwa nayo ni kwamba of course sisi tunawafahamu zaidi Simba kuliko Simba wanavyotufahamu sisi, sio? So nafikiri tutajaribu kila mbinu na tutajaribu kuexploit hizo weaknesses zao. Actually hakuna effects zozote mbaya, lakini of course unajua mnapo train kwenda kwenye uwanja wa natural ni tofauti na mnapo train kucheza kwenye mechi kwenye uwanja wa artificial. So kwa hiyo lakini mabadiliko tulikuwa tunayategemea, so we were training 50-50 tukijua lolote linaweza kutokea kwa sababu ilikuwa bado haijawa confirmed. So far hakuna excuse kwenye hilo, tuko sawa na hakuna chochote ambacho kinaweza kuaffect. Zuri, swali zuri. Unajua kwenye mpira tactically, let's say unapomiliki mpira ni lazima uwe aware what if nikipoteza huo mpira kwenye transition itakuwaje. Na ndio kitu cha muhimu. So tumejaribu katika hizi siku tatu nne kufanyia kazi on possession, tunapossess huo mpira tujaribu kuwa vipi ili transition ikitokea tuweze kureact na tusiweze kuruhusu magoli. Same applies tusipokuwa na mpira, tukiwin huo mpira tujaribu kufanya kitu gani. So kama nilivyosema, down the carpet, sisi maandalizi yetu yako tayari. We know na we are very ready kwa ajili ya huo mchezo wa kesho. Ever since, na niwaombe tu kesho waweze kufika kwa wingi kiwanjani. It's a big game na tunahitaji pia sisi game tuweze kupata matokeo, tujiweke nafasi nzuri. So waje wa game itakuwa, naamini Simba wana uwezo wa kucheza, sisi tuna uwezo wa kucheza pia, na kwa mbinu tulivyoziweka game itakuwa nzuri ya kiufundi na waje wa enjoy mpira.
First of all, thank you for welcoming here. Happy to share that really important game for us. We win the games so Simba is the best team the last of the last four games. So that's for we are training all this week to be ready for that game. So I hope we will be ready for that game to the kickoff. Competitive, we're competitor, and so for us we have to believe. If you don't believe, is no need to go on the pitch and to train all the week. So for us, we are going to fight and to play that game and to get the maximum point as possible we can get, and then we will see at the end of the game. The game, we know Simba is the biggest team with those on top, but we have to be ready because that game is only about details. So we have to reduce the risk of mistake and just to play and try to exploit their weakness, and then to try to make them on difficulty and try to get some point to them. And to help my teammate, and we are all together. We are a team, so we have to help each other and try to block them and to don't concede, because if we don't concede goal until the Last minute, it's good because it will be 1 point for us. So for us, we have to play good, to don't give them any opportunity to score us, and then try to frustrate them. It's different. They are different. So the story of Pamba is not our story. So we just have to prepare that game correctly and just try to give all what we have and just to fight and don't give them any opportunity, as I said, to score us and just to play our football. That's it. It's very simple. It will not be easy, but at least we have to don't give them any opportunity to penetrate our box or to score us. And then at the end, we will see what will be the result.
Thank you, Ahmada. Talk to KMC fans.
For the support what they give us during all the year, the season. So I thank them, and they should come to support on this game because we will need them. It will be important for us to feel the support behind, and then we can fight for them and try to make them proud.
Thank you.